Unanielewa vizuri? Sitanunua mita. Hivi unafikiri nisho kumwambia katibu anunue mita pale? Yule nimwambia katibu nunua mita, hata angeenda kununua. Nimwambia aliyeiba mita lazima alikuja kuja. Ijumaa alikuja. Alikuja. Nilimwambia kama unaogopa nyumba ya waganga hii ni zaidi. Ukiona mimi naifanyia jambo lolote ile, ujue nimekusamehe. Yaani mimi nimekusamehe. Lakini mimi nikijisemesha katika Bwana, mtu aruki. Yaani ukiona mtu anafanya vurugu hapa mimi na yaani nafanya jamani nasamehe. Kwa sababu najua nikusamehe. Kuna mmoja aliibaga speaker hapa. Alikuja alikuwa anajivimba hapa. Kuna speaker ilivimba. Sasa kwa sababu ilikuwa ni mtoto hapa hapa, nikimsema mtamzomea kwa vitu malizane kati ya baba na vizuri, lakini punguza yule, punguza. Yule kijana siku ameiba pale mita usiku, nilipofika pale nikaona ilikuwa saa 9, nikajisemesha madhabahuni hapo. Usiku aliona na kabwa anakosa pumzi. Kesho anakuja kuombewa tena. Unaona ujinga wa mwizi? Ananyotea nimwombee mimi, halafu mimi nilivyomuona moyo ikataa. Nikasema sikuombei. Nisema sikuombei, katafuta kanisa, nikasema sikuombei. Kwa nini moyo umemkataa? Kumbe ndio mwizi wa nini? Halo? Hata kama sipoleta najua hatarudia tena. Hatarudia tena. Nilichotaka nitaka haje aseme mbele mimi ndio mwizi wa koki. Namba dada yake si umechukua? Umpige tu dada yake. Mwambie sisi tunataka koki. Tutakavimbisha tumbo wako. Anaweza kujikuta anaweza kuvaa sketi kumbe ni mwanaume. Bila kuwekeza kwa. Unajua watu na mchezo sana na Mungu, sio eh? Kazi ya Mungu anaua, kazi ya Mungu anafufua. Soma Biblia vizuri. Nenda kawauliza Wafilisti walivyoiba sanduku la agano, si sawa? Wakaiweka kwenye Mungu nini? Nini kikuta? Dagoni chini na wao majipu katokea. Huwezi ukaiba kitu ambacho cha mtu anamtumainia Mungu. Huwezi. Huwezi. Labda mtu akusamee mwenyewe. Labda nikusamee. Lakini mimi nikinisemesha, unaweza ukavaa sketi kwenye mwanamume. Unasema, wewe kwani mwana anaenda kupima nini? Tumbo. Maana kanajua kanuni ya nani? Ya Mungu. Sasa kijana akajileta mwenyewe. Wala hakuna aliyemleta. Mwenyewe amejileta. Na hapo takuwa ameogopa kuleta, akajua humu ndani watu sio kwa Jumapili watu wengi wengi. Na anasajili laini anasema kwa mteja wake. Halo? Say amen. Sikia, mtu yoyote anapokufanyia kitu usione kama ni mnyonge sana. Jisemeshe katika Yesu. Nakwambia tu andiko moja. Yesu amesema hivi, ombeni lolote kwa jina langu na mtafanya nini? Kwa unaweza ukaomba kwa jina la Yesu, mtu meno ya ng'oke na ng'oka yote.